Basi msikilizaji wangu, ni asubuhi njema, ninakukaribisha hapa Champion TV. Siku ya leo tunaenda kushiriki pamoja nawe katika neno katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa 33. Lakini kabla hatujaweza kuhubiri, ningelitaka tukaweze kuomba. Ninakushukuru Baba asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wako, umetuinua, umetuleta mahali hapa, umetuwezesha kufika katika studio hii, umetupa uzima na uhai pale nyumbani. Wengine waliweza kuvamiwa na maji, umewaokoa. Wengine Bwana waliweza kuvamiwa na magonjwa, umewaponya. Kuna wale wamepitia hali ngumu ya kukosa fedha, lakini agali Bwana umetumana kwa njia hii ama ile ingine. Basi tunakushukuru hata unapotubariki na neno asubuhi ya leo, huisha mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ningelitaka tukaweze kusoma nawe kitabu cha Kutoka 12 na ni mstari wa 33, inasema hivi: Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vyao vya kukadia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Ningelitaka kukuambia siku ya leo ambao nataka kuhubiria kuhusu the favor of the Lord, yani kukubalika na Bwana. Watu wale wa Misri, watu wale wa Israeli walipokuwa wanaishi Misri walikuwa na mateso mengi sana na walikuwa wamekaliwa pagumu sana, lakini kwa sababu walikuwa na favor ya Mungu, Mungu alikaa pande yao na akapigana vita, ni kwa sababu ya kuwaokoa wale. Jambo la kwanza ambalo aliweza kufanya ni kwamba aliwaletea wale wa Misri maafa. Ninataka tuzingatie kwamba alituma malaika wa kifo, na yule malaika wa kifo alikuwa anapita milango iliyopakwa damu. Na ninataka uangalie yule malaika baada ya kufanya kazi yake, ndipo Wamisri walisema ya kwamba tukitazama tunaona tumekufa sana, na kwa hivyo wakatoa kama ni shawishi, tena ni kama amri, na wakasema mstari wa 33, tuwatoe kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wote wamepigwa na yule malaika wa kifo, mpaka ikabidi wakaweze kutoa wale watu ambao ni Waisraeli katika nchi yao. Na nataka nikujulishe kulingana na Biblia sura Kutoka sura ya 3, Mungu alikuwa ameambia Musa na alikuwa amemwambia namna gani? Tukiangalia Kutoka sura ya 3 inasema hivi, kuanzia mstari huyo wa 19, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ameambia Musa. Wakati Mungu alituma Musa Akatoe wana wa Israeli Misri, alimwambia ya kwamba ninajua na nina hakika wa yule mfalme hata waachilia kamwe. Imagine, Mungu anajua njaa haitakuachilia. Mungu anajua vile wachawi wamejipanga hawawezi kukuachilia. Mungu anajua ya kwamba gharika ikija haitakuachilia, lakini kwa nguvu zake atasababisha mambo. Kuna wachawi wataondolewa, kuna watu watasababishwa, ni kwa sababu ya kibali ambacho uko nacho na Mungu, watasababishwa kukupea fedha na hata dhahabu. Mungu alikuwa anajua ya kwamba wakati alikuwa anatuma Musa, akamwambia ya kwamba I am aware that yule mfalme hata kuachilia kamwe. Mungu ana habari ya kwamba vile shetani amejipamba katika maisha yako, mipango aliyonayo si kwamba anakuachilia, ni akimaliza vita hii munaingia ingine, akimaliza vita ya ndoa munaingia vita ya kukosa pesa. Ukitoka vita ya kukosa pesa munaingia ya kudharauliwa. Mahali ambapo ulitoka wanakuambia ya kwamba tulishapokea dawari na huwezi kurudi hapa. Ukienda kwa marafiki zako wanakukumbusha ya kwamba tazama, tulitoa pesa ili ukaweze kuolewa, kwa hivyo huwezi kuja kulia kwetu. Baada ya vita hii unaingia kwa ile ingine. Ni kwa sababu shetani hawezi kukuachilia. Mungu ana habari ya kwamba hawezi kukuachilia. Hakuna vile mtaachana, mtapelekana na yeye kama vile walipelekana na Yesu. Wakati mmoja alikuta Yesu pale akiomba siku 40, hakumwachilia kamwe. Akamwambia ya kwamba kama wewe utaniabudu nitakupea dunia yote. Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, imeandikwa ya kwamba utamwabudu Mungu Baba peke yake na huyo ndiye utakayemtumikia. Shetani hakumwachia, akaendelea mbele kumwambia, na tazama, kumeandikwa wewe ni mwana wa Mungu, ukijiangusha hautaweza kuumia, kwa sababu ataachilia malaika na watakushikilia wewe. Mungu Yesu akamjibu yule shetani, na wakaendelea kung'ang'ana. Ikafika wakati Yesu alikuwa na njaa tele. Shetani akamwambia, kama wewe unaweza kutenda miujiza, badilisha hii mawe ikuwe mikate ndiye ikule. Naye Yesu akamwambia, hautaishi kwa mikate peke yake. Ninataka nikujulishe msikilizaji wangu asubuhi ya leo, shetani hata kuachilia. Kuna mambo mengine sio kufunga na kunywa na kuomba, mambo mengine ni ukuwe na favor of God. Mambo mengine ni Mungu akae kiteke kando yako. Na tazama uangalie katika kitabu cha Genesis 15, yani Mwanzo 15. Nataka uangalie vile Mungu alivyokuwa ameambia Musa na Abraham, akamwambia namna gani. Tukiangalia mstari wa 12, najua lilipokuwa likichwa usingizi mzito ulimshika Abraham hofu, na giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Ninataka uangalie hapa mambo yale wa Misri wanayapitia wakati ule Waisraeli wanapitia, wakati ule wanateswa na Wamisri. Ni mambo ilitabiriwa na Mungu wakati aliambia Abraham, akamwambia ya kwamba 400 years They shall be suffering under the hands of a foreign land. Wala wa Misri watawatesa miaka 400. Yaani Mungu anajua utateseka miaka ngapi. Unajaribu kuomba, unashindwa kama unaomba ukweli, unajazwa na roho, bado mateso inakuja. Unaingia kwa kanisa, umetoa fungu la kumi, umetoa offering ya kujitakia, umetoa seed uliambiwa na pasta wako, umetoa kila kitu, lakini bado mateso inakufuata. Ni kwa sababu gani? Unatumia mbinu ambazo hazifai kuondoa matatizo inayokukumba. Labda wengine wanafikiri nikidoa mbegu na niweke bahasha kubwa, hivyo ndivyo Mungu ataguzwa na atakuja kunibadilisha. Mambo mengine sio mambo na mbegu. Mwingine anafikiri it can only be if I am faithful with my tithe, hivyo ndivyo Mungu atanisikia na aweze kunijalia mema. Acha nikwambie, Mungu ameachilia shetani miaka 400, kama vile aliambia Abraham, nitamwachilia wawatese miaka 400. God has arithmetical calculation mpaka siku ya mwisho na dakika ya mwisho, kama vile tuligoja jana kavyo iishe, watu wasikie raha mustarehe. Lakini kwa sababu Mungu alitarajia labda tutaenda miezi 3 tukiwa chini ya kavyo, jana ikafanya rais aseme na tumeongeza siku zingine. Ninataka nikwambie, the number of God is always the right number. Miaka ile aliyopanga ya kwamba utateseka, hiyo ndio itakuwa. Hata ameachilia shetani akutese, lakini kusudi ni moja, anataka kujulisha shetani yeye ndiye mkubwa, sio shetani mkubwa. Na kwa hivyo wakapitia miaka 400, lakini tazama aliambia Abraham namna gani hawatatoka kule mikono tupu. And now I want to prophesy to you, you are not ending this year empty-handed. Hautamaliza hii mfumo ya pandemic ya corona ukiwa mikono tupu. Kama uko na favor ya Mungu, something unique is going to happen. Ninatazama na kuangalia watu ambao wanateseka, Mungu akija katika maisha yao na mambo itabadilika. Ni kwa sababu alisema, na yule Musa akamwambia, ijapokuwa watateseka, lakini sitaachilia waende mikono tupu, sitaachilia waende mikono tupu. Wale wa Misri nitasababisha na wao wakuwe na favor na Waisraeli ili waachilie mali zao. Somebody say amen. Akasema ya kwamba ni mimi nitasababisha waachilie mali yao. Na tunasikia ya kwamba wamama walienda kwa neighbor, wanamwambia vizuri, ninataka dhahabu, ninataka jewelries, ninataka mikufu yako, ninataka nguo zako, hizo ndizo ninaenda nazo. I want to go. Ndugu ambaye unanisikiliza, dada ambaye unanisikiliza, it is the high time ufungue macho yako ya kiroho, utazame kilicho karibu na wewe. Ni kwa sababu kuna mambo inaenda kubadilika, na wale ambao wamekufinyilia, wengine wamekataa na salary yako, wengine wamekataa na deni yako, wengine wamekuwa wakikataa. Hata nina habari ya kwamba kuna wamama wamekatazwa watoto na waume zao wakati wa kusaini divorce. Mzee akasema na mtoto ni wangu ama watoto ni wangu. Mama akaenda mikono tupu, na vile mnajua wa mama kuna umri wanafika hawawezi pata mtoto, inakuwa ni kwamba kuna mateso pale. Leo ninatabiri na kusema kilichoibiwa na shetani unaenda kukipokea tena, kilichoibiwa na adui kinarudi mikononi mwako. Kilipoenda na watu, Mungu atasababisha waanze kukupigia simu na wakuambie hiyo M-Pesa nimeweka, si kwamba nimekosea njia, ni mimi yule nilienda na mali yako, ninakurudishia sasa. Ni kwa sababu Bwana amenisumbua usiku mzima, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na uko na kibali na Mungu. Somebody say amen. Na hicho kibali ndicho Daudi alitamani miaka yote. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 5 Mstari huyo wa 12, ninataka tuangalie vile Daudi alivyosema. Anasema hivi, mstari wa 11 inasema, nao wote na wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unahifadhi walipenda jina lako watakufurahia. Kwa maana wewe utabariki mwenye haki, Bwana utamsugishia radhi kana ngao. Yani anamaanisha the Lord shall surround the righteous with his favor like a shield. That is the right epistle. Saa ingine Kiswahili ni kigumu. Ninataka nikwambie hapa, Bwana anatumia kinywa cha Daudi kusema, kwa maana wewe utabariki mwenye haki. For you shall bless the righteous. You shall surround him with your favor like a shield. Na siku ya leo ndio ninakwambia unaenda kupokea favor ya Mungu kama vile Waisraeli walivyopokea ile favor ya Mungu. Ni kweli barabara zote za kutoka Misri they were already locked down, na wakaweka Waisraeli katika quarantine, hawangeweza kutoka. Yule aliinua kichwa alikuwa anarudishwa chini na anaambiwa nyamaza, na ukitaka kurudi kwenu utapitia barabara gani? Ni kwa sababu tukiangalia katika boda yetu na nyinyi kuna ziwa kubwa, hamuwezi pita Red Sea. Kwa hivyo inabidi mukae hapa mpaka siku tutamalizana nanyi. Ni labda wale walikuwa wanawaambia kazi ambayo tumepewa hatujapewa na shetani, tumepewa na Mungu. Miaka 400 ulizeni mababa zenu, tutawashughulikia 400 years, na mkitoka hapa mtakuwa na akili, lakini hamtatoka bila kitu. Because the favor of God itakuwa kwa upande wenu. Ninataka tuangalie maandiko mengine wakati favor inakukujia. Twende Isaya 58. Tuangalie Isaya aliona nini. Isaya 58 kutoka mstari wa 11 inasemaje? Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Kama ungegeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukitaka Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ndipo mtakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ninataka nikwambie, Isaya alisema ya kwamba mimi nitaandamana nawe nikikuongoza daima, sio kukuongoza nusu, sio kukuongoza miaka 2, sio kukuongoza one decade, not even one century, not 100 years. Nitakuongoza daima, nitafanya wewe ukaweze kufurahishwa na nitafanya jambo nzuri.
Watu wote watasema wewe ndio mwenye kurejesha kulipobomoka. Wakati uko na favor ya Mungu, ninataka nikujulishe leo, kwenu ulipotoka, labda ulitoka nyumba ya nyasi na ya matope, Mungu anakutumia kuweka nyumba ya mawe na nyumba ya magrasses na nyumba ya vitu vya maana. Utabomoa mijengo ya zamani na utarejesha makanisa ambayo imeshafungwa, wewe utafanya ifunguliwe. Waimbaji waliozoa na wakaweza kuzorotoka, ninataka nikwambie, utawaekelea mikono na kuwarejesha. Ni kwa sababu utapata kibali cha Bwana ambacho ni cha kurejesha na kurejesha mahali kulipobomoka. Ninataka nikwambie, utakuwa kasra wa ndoa zilizodhorofika. Utaweza kufuatwa na kila mtu wakisema ya kwamba mashauri ya huyo dada, mashauri ya huyo ndugu, yeye ndiye ako na uwezo ya kurejesha. Si kwa sababu uko na cheti, si kwamba uko na master degree, si kwamba uko na PhD, si kwamba uko na nguvu yoyote, lakini nataka nikwambie ni kwa sababu you have the favor of God. Watu watakufuata wakisema huyu ndio mwenye hekima. Ninataka nikujulishe leo, Danieli mambo aliyotenda si kwamba alikuwa na digrii, lakini ni kwamba alikuwa na favor of the Lord. Daudi alipoua Goliathu hakuwa ameenda kusomea jeshi, wala hata hakuingia polisi, hakuenda kigajo, hakupelekwa Embakasi, lakini alitumia favor of God akamwangusha Goliathu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na favor na yeye. Somebody say amen. Somebody say amen. And somebody say amen. Kutajirika saa ingine sio kufanya kazi gumu, saa ingine ni favor of God. Ukiamuka Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ni kwa sababu maandiko inasema wewe Bwana, siku moja ni kama miaka 1000. Can I tell you, my brother, my sister, God can make you rich in one day. Watu wakiwa pale wakigoja uende jela, wakigoja uwekwe kwa magazeti, wakigoja news zikuwe breaking news ya kwamba kuna jambazi imeshikwa, Mungu aanze kukuinua. Ni kwa sababu uko na favor of God. You have got the favor of God. You have got the favor of God. Kulikuwa wanawake wengi katika Bethlehemu, lakini Mungu akatuma malaika na akaenda akasema ya kwamba salamu Maria, umejaa neema, Bwana yuko na wewe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yani favor of God is upon you. Ni kwa sababu kuanzia leo unaenda kuzaa mtoto, na yule mtoto ni kijana na ataitwa Yesu. Ni kwa sababu ataokoa watu wote duniani. Ninaamini ya kwamba kama yule Maria angekuwa labda ni Mkikuyu, watu wote wangelipa kuja kumwambia ya kwamba tumesikia malaika alikuwa hapa, hebu tusambazie hiyo anointing. Ni kwa sababu hatukumuona na sisi tuipokee kutoka kwa mikono yako, naye angetaka kuifanya biashara. Ninataka nikwambie, sio favor ya Mungu inaweza kupigwa biashara. Favor ya Mungu ni favor na haina majina mawili, ya kwamba Mungu akikupea kibali ni kwa sababu ya watu wake, ili ukaweze kuwapigania, ili ukaweze kuwaokoa. Musa alitumwa kuokoa watu, Daudi alitumwa kupigania Waisraeli ili Mungu akaweze kupelekana na yeye. Ninataka nikwambie, when you have the favor of God, there is no witch doctor, there is no devil worshipper, there is no Illuminati, there is no power of darkness that can stand against you. Wakati Elijah alikuwa na ile favor, aliweza kuambia Ahab, akamwambia njoo na unitie wao wachawi wote wako waweke hapa na wakuje na dama, na mimi nakuja na dama. Ninataka nikwambie we Ahab, tunataka kujua Mungu wa ukweli leo, na huyo ndio tutakuwa tukiabudu. Wakati Elijah alifanya yale, nataka nikujulishe leo ya kwamba aliwaambia malizaneni na mimi nianze. Wakafanya ibada zao zote, wakashindwa mpaka anawauliza, mwiteni huyo Mungu wenu, labda amelala. Mwiteni huyo Mungu wenu, labda ameenda rifo. Ninataka nikujulishe leo, wakati Elijah aliona wameshindwa, alikuja akawaambia, Sasa ni nafasi yangu, ninataka mumwagilie hata hii dama maji na muweke mitaro, mumwage maji ingine, kwa sababu ninaamini I have one thing, I have got the favor of God, na ile favor inaenda kunipigania. I said you today, wewe uende na favor. Hata ukienda kazini, ukae nyumbani quarantine, kaa na favor ya Mungu. Hiyo ndio nataka nikuombee, ukuwe na favor ya Mungu. Mambo mengi umeteseka ni kwa sababu hauna favor. Unaenda mikono tupu, unaenda ukiwa mikono tupu because you don't have favor. I want to pray for the favor of God to come to you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, I speak favor like the one you told the Israelites that they shall have favor with Egyptians, na ukawabariki na mali za Wamisri. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mimi unaniona hapa, ninapatikana pale Juja. Kanisa letu liko behind Juja Police Station, 200 meters from Thika Highway, karibu na soko kuu ya Juja. Ukienda pale utakutana nasi. Namba uliyowekewa hapo, tafadhali, kama ulikuwa haujui tatuma sadaka wapi ya leo, weka kwa hiyo namba umeandikiwa kwa screen na unibariki niendelee kuhubiria watu katika jina la Yesu Kristo. Chukua hiyo namba yangu pia unipigie, tuwasiliane nawe, tunaweza kuomba pamoja nawe digitally. In the mighty name of Jesus Christ, may God bless you. Amen and amen.